Kwamba wanaopendana vyema kuingia ndoani, ndoa kuvumiliana, alo kamili hakuna.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki leo mimi ni Rashid Salim Mohamed. Nichukue fursa hii mtazamaji mpendwa kukuomba kuwa mwanafamilia. Tunathamini uwepo wako na kwa mtazamaji wa vipindi vyetu, lakini je, umesha subscribe channel yetu AlFatah TV? Kwa heshima na taadhima tunakuomba subscribe channel yetu AlFatah TV Online ili uwe mwanafamilia na uweze kutuunga mkono kwa 100% Sasa kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu huwa unapata fursa ya kusikiliza lahaja mbalimbali, lakini pia unasikiza tungo za watunzi mbalimbali kutoka visiwa vya Zanzibar na nje ya mipaka ya Zanzibar. Na awamu hii tunaendelea kuneemeka na tungo kutoka kisiwani Pemba, lakini pia nikiwa na mughani wangu mashuhuri, kijana mdogo mwenye vipaji, anaweza kughani sauti ambazo hata idadi hazina. Almradi wewe ustarhamdi, uenjoy. Na niseme tu tumtumie kijana wetu huyu, tuwape nafasi vijana wetu waweze kutuonyesha mambo makubwa, tuwape mialiko katika ghafla mbalimbali. Mbaruku Musa ni kijana kwa kweli ambaye anapatikana Pemba, kambini Kichokocho. Ana kipaji kikubwa sana cha kuandika mashairi, lakini pia kuweza kughani mashairi. Asalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Hali yako?
Khair, alhamdulillah.
Mashallah, karibu tena.
Naam.
Na kwa kweli jamii inafurahi sana.
Naam, asante, alhamdulillah.
Shairi la leo limebeba jina la Tauba, Toba. Pia limetungwa kisiwani Pemba na mtunzi mashuhuri pale mkoani almaarufu Baba Sara. Basi Mbaruku, moja kwa moja tuanze na Toba. Karibu sana.
Naam, asante.
Nanena kwa utuzi, naomba niwausie wenzangu kuwa aidhi, tukae na tutulie, maasi na maudhi na ni doa mithili. Usiyafanye madhambi kwa sababu kuna toba.
Ya salam.
Tunajipa tumaini, iko siku twatubia. Tunaufanya uhuni mengi tele maasia, twajipa kubwa imani kwamba tushawekania. Usiyafanye madhambi kwa sababu kuna toba. Tunajipa moyo sana duniani kubakia, kwamba tutaishi sana miaka 60 100. Uhai siri ya jana, leo kesho twajifia. Usiyafanye madhambi kwa sababu kuna toba.
Tayib.
Elewa kuna mauti tena huja kwa haraka, ukisubiri wakati wa kutubu kukufika, kumbe kuna mikakati yako wewe kuondoka. Usiyafanye madhambi kwa sababu kuna toba. Toba kuiharakisha pale ukitenda kosa, hata ukihakikisha wewe ni msafi hasa. Mola katuamrisha kutubia katuasa. Usiyafanye madhambi kwa sababu kuna toba. Tubia nafsi, tubu, usifanye ukaidi. Akhira kuna adhabu, makosa ukishitadi, wala sione aibu kumlilia wadudi. Usiyafanye madhambi kwa sababu kuna toba. Tubia toba ya kweli, punguza na vyako visa. Tumuombe na Jalali kwa yale alotuasa, pia tuone muhali kuyarejea makosa. Usiyafanye madhambi kwa sababu kuna toba. Zama zimeharibika, madhambi yameenea, visafi vimechafuka, machafu yapewa njia. Tunamuudhi Rabuka, twasema tutatubia. Usiyafanye madhambi kwa sababu kuna toba.
Tayib.
Tayib.
Usiyafanye madhambi kwa sababu kuna toba.
Kuna toba.
Baba Sara anachotwambia hapa, tusifanye israfu katika madhambi.
Naam.
Tukasema tufanye, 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 kuna toba.
Naam, sadakta.
Inawezekana kabla ya kufanya toba, amesema pia kifo kinakuja ghafla.
Ndio.
Almautu yati baghtatan walqabru sunduku la amal.
Sadakta.
Kwa hiyo usiyafanye madhambi kwa kuwa kuna toba.
Naam.
Je, una uhakika utaipata hiyo toba?
Naam.
Maneno mazito, na hili ni shairi la Baba Sara kutoka Soni Pemba, limebeba ujumbe tauba. Unataka kuongezea lolote hapo?
Naam, cha kuongezea kwamba kwa vile mimi ni kijana, basi niwahusie vijana wenzangu, huwa tuna kawaida ya kujiacha sana.
Naam.
Zamani kidogo ilikuwa wazee wengi ndo wanaokufa. Kwa hiyo sisi tukijiona kwamba hatufi mpaka tuwe wazee na sisi.
Naam. Sahihi.
Lakini sasa hivi mambo yamebadilika kwamba leo upo, kesho upo, wapiga hatua mbili hujasikia kashangu kashafariki.
Sahihi.
Kwa hiyo ule mtindo wa kujiacha ule kwamba ukiona, yani siku hizi hata ile hofu kwamba nabeba jeneza na mzika fulani, ile hofu hatunayo tena, imetondoka kabisa. Kwa hiyo anafariki mtu, lakini unajiacha unasema leo kafa ule, mimi bado, kesho atakufa ule mwingine. Kwa hiyo ule mtindo kwa kweli tusifanye madhambi, ingawa vile vijidhambi vidogo vidogo mtu binadamu kwa binadamu havi mwepuki, lakini ile kufifiliza dhambi, kwani sio kuna toba?
Naam. Naam.
Utajua kama utatubia.
Mtazamaji, tukushukuru sana kwa dhati kwa kuwa nasi na kuichagua Al Fatah TV Online. Furaha yetu ni wewe kuwa nyuma yetu, tukawa bega kwa bega na wewe bila kujali uko Marekani, uko Dubai, uko Omani, popote ulipo duniani, uko Uganda, uko Kenya, uko Kongo, uko Rwanda, uko Somalia, uko Zambia. Sisi tunachokihitaji kwako ni kuwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, lakini kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online YouTube na kufuatilia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Al Fatah TV Online. Leo hatuna la ziada, tukushukuru na tulikuwa na shairi la Baba Sara kutokea kule mkoani Kisiwani Pemba. Mughani ama msomaji wa shairi la leo ni Mbaruku Musa au Mbaruku mtoto wa Musa kutoka kambini Kichokocho Pemba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.